Umewahi kukutana na clip hii hapa fupi kupitia mitandao ya kijamii ambayo imebeba funzo lakini imebeba darasa kubwa sana? Ni moja kati ya clip ambayo imesambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na imepata nafasi ya kuwa na comment nyingi kutoka kwa wadau na watumiaji wa mitandao ya kijamii kulingana na maudhui yake. Akionekana mfanyabiashara ya matunda akiwa amepiga magoti pembeni ya biashara yake akiwa anamuomba Mungu. Sijui ni wakati gani alikuwa akifanya hivi, aidha ni asubuhi ama ni jioni, wakati anafunga biashara yake, lakini ni moja kati ya klipu ambayo imeibua hisia tofauti tofauti kwa watu mbalimbali. Klipu hii mimi nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ikanisukuma kuiweka kwenye ukurasa wetu wa Chomoza News Instagram, Facebook Chomoza TV na TikTok, na ikawa na comment tofauti tofauti za watu mbalimbali. Lakini pia clip hii nimekutana nayo kwa mara ya pili kupitia mtandao wa kijamii ikiwa inamuonesha muhusika wa biashara hiyo ya matunda akiwa anaendelea na shughuli zake nyingine. Hili nipa kutafakari sana kwamba huyu ni nani, kwa sababu amepostiwa kwenye page mbalimbali hasa zile ambazo zinahusu mambo ya gospel, injili, na moja kati ya page maarufu sana nchini Nigeria iliweza kuiposti clip hii kama ilivyo ambavyo unaiona. Hiyo ilinipa sababu ya kutafakari sana. Je, huyu ni mtu wa wapi? Yupo wapi? Na biashara hii anaifanyia maeneo gani? Mungu, kwa sababu si Filipu Njombe ama Mungu si Asumani, katika pitapita zangu nikapata nafasi ya kukutana na bwana ndugu huyu ambaye unamtazama kupitia klipu hiyo ambayo umekwisha kuiona kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, na pengine uliweka comment ama ulishare ama ulisaidiana kupeleka ujumbe kwa mtu mwingine ambaye anatumia mitandao ya kijamii, na nikaona si vyema, kwa nini nisimfate mtaani ambapo anafanya biashara zake, nipate wasaa kuzungumza naye japo machache tu, ili mimi na wewe tujifunze kitu kutokea kwake, na yapo mengi ambayo tutaokota kupitia kijiwe hiki cha barabarani na ndugu yangu maarufu kama muuza matunda mtumishi ambaye amesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu, karibu sana.
Asante sana kiongozi.
Tuko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Unafahamika kama nani?
Mimi maeneo ya huku Mwenge wengi wananifahamu wakisema mtumishi, mtumishi. Wengi wananifahamu kwa jina kwamba mtumishi wa Mungu. Japo jina yangu kamili naitwa Sylvester Stefano, lakini wengi walifahamu sana nijulikana kwa mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Majina yako kamili? Sawa sawa.
Yeah.
Umetaja Mwenge. Mara nyingi shughuli zako za kufanya biashara huwa unazifanyia hapa Mwenge, si ndio?
Muda mwingi waga nazunguka sana maeneo hapa Mwenge. Yaani huku ni kila siku itwa pole ya Mungu lazima nipatikane maeneo haya nikizungusha biashara zangu.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Biashara ya matunda specific ulianza kufanya mwaka gani? Mwaka gani ulianza kufanya biashara ya matunda ambayo unaifanya?
Tuseme ni mwaka jana.
Mwaka jana. Unaukumbuka ulikuwa ni mwezi wa ngapi?
Mwezi ndio kidogo ndoza kama nikawa nimesahau hivi, lakini kwa mwaka jana ndo nikaanza hii kazi.
Okay.
Yeah.
Nani alikushawishi kufanya biashara hii, Sylvester?
Hapo mwanzoni nilikuwepo nafanya biashara zangu za chips. Yeah, nilikuwepo nimeajiriwa kutoka mkoani, nilikuwepo nimeajiriwa kwenye mambo ya chips. Fanya muda mrefu mambo ya chips, ndo baadaye ndugu ya rafiki yangu tukasema bwana, hivi unaje ukafanya biashara za miwa? Nikaona hii biashara kweli nitatoka. Sema wewe njoo tu, lakini kiona kipato chake ni kidogo sana. Ni 500 kitu kwa kimoja. Lakini nilikuwepo nikijiuliza kwamba sasa kama ni 500, je, mimi itaweza ikakizi mahitaji yangu na mambo yakawa vizuri? Lakini nilipoona kuna kina baba kabisa ambao wana familia zao wanafanya, na mimi kanipa matumaini kwamba ina maana kama yule mtu anafanya hii kazi na atakuwa na familia, itakuwa hii kazi inalipa. Ndo nikatoka kwenye biashara kuajiriwa, na wakati natoka tu kwenye ile kazi nikamwaga vizuri bosi wangu kwamba bwana, mimi sasa hivi hii kazi naachana nayo, naenda kufanya kazi nyingine. Bado kama wiki moja mbele bosi wangu akatafuta mtu mwingine akumweka pale, na nikatoka kweli kwenye ile kazi nikaanza hii biashara miwa pamoja na matunda. Nimefanya biashara nyingi sana. Za nguo pia nimeuza, kwa ndio kitu kama hicho.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya. Kwa hiyo ulitoka Mbeya ukaja Dar, na kwa mara ya kwanza ukawa mwajiliwa wa biashara ya kuuza chips.
Yeah. Yeah. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo baadaye ndo ukaacha kuuza chips ukaamua uanze kufanya biashara ya kuuza matunda ambayo mpaka sasa ina takriban mwaka mmoja tu tangu umeanza.
Yeah. Ndio. Yeah, ni kweli kabisa.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kama unakumbuka?
Hapo zamani niseme mtaji wake ulikuwa kama 15,000.
Tisha sana.
15,000.
Ulianza na mtaji wa shilingi 15,000.
Yeah, 15,000.
Mtaji wa shilingi 15,000 ni matunda peke yake au matunda pamoja na kokoteni?
No, yani ni nani, ni miwa peke yake, kwa sababu nilianza na miwa kama miwa.
Ah, wewe ulianza kama kuuza miwa, okay.
Na miwa lakini maana tuseme kama mtaji wote pamoja na mkokoteni na kununua na vitu vyote inafika hata kama 150,000 hii.
Okay. Ndani ya mwaka mmoja ulifanya biashara ya kuuza miwa, kwa sababu unasema ulianza na miwa peke yake. Kwa muda gani?
Ni kwa muda mwingi tu tuseme kama miezi hivi, maana huwa biashara huwa nabadilisha badilisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ukajidunduliza ukaona niongeze na kitu kingine.
Ehe, ndo nikaanza kuuza nguo sasa za watoto.
Au ukaanza kuuza nguo, okay.
Nguo za watoto, nilikuwa nauza nguo za watoto, nilikuwa natoka nazo kule Kariakoo mtaa Grey. Nguo za shop nimeuza sana na nilikuwepo na vijana wengi tu ambao nikafanya nao hizo biashara, almost vijana 6, lakini kwa sijui watu wengi kusema kama ni mapenzi ya Mungu au ya shetani, baadaye biashara ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikaona wale vijana sikuwa sina na uwezo kwamba niweze kuwalisha, maana nilikuwa nalipia kodi kila kitu. Nilikuwa ni watu wa mkoani kwetu huko Mbeya, nikijiamini kwamba mwenyewe nitaongeza namna moja kipato, hata siku nikilala nyumbani najua angalau hela inaingia.
Okay.
Kwa hiyo nikaona baadaye biashara ikawa tofauti, wale vijana wakarudi kwao Mbeya, lakini hawa vijana wangu wengine hao wawili hawa bado ninao, niko nao kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya biashara ya kuuza nguo, lakini wakati huo unafanya biashara ya kuuza matunda.
Yeah.
Hongera sana.
Ndio kama hiyo.
Clip yako ya ukiwa umepiga magoti, unamwomba Mungu mbele ya biashara yako ama pembeni ya biashara yako ni moja kati ya clip ambayo imesambaa sana.
Yeah. Sawa.
Hiyo video ikikuonesha ukiwa unasali, unamwomba Mungu, imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa.
Unafahamu kwamba video yako imesambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa kiufupi ni kwamba mimi nasikia tu kwa sababu simu yangu haina uwezo kivile kuingia, maana mimi natumia tu WhatsApp na Facebook, umeona?
Okay.
Kwa hiyo haina uwezo mkubwa, lakini kwamba nasikia tu kwa watu wakiniambia bwana kuna fulani anakutafuta hivi, anataka kusaidia katika biashara zako fulani hivi na hivi. Wengi wanasema kwamba ni kwamba nimefahamika sana, lakini wengi wanasema hivi, lakini japo mwenyewe sijaangalia kwamba je, ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Okay.
Yeah.
Wakati unafanya maombi, ulikuwa ni wakati gani? Ulikuwa ni asubuhi, mchana ama jioni?
Oga maombi nimejitengea muda nikiwepo kwenye biashara, kwa sababu maombi hayachagulii muda wala hayachagulii sehemu yote ya kuomba. Nikiwepo nyumbani naomba pia wakati natoka, na nikiwepo huko kazini majira ya saa 10. Inapofika tu saa 10 jioni lazima niweke biashara yangu afu nafanya maombi. Na napofanya maombi hata angekuja mteja wa kunishtua kwamba anahitaji bidhaa kwa muda huo, ina maana mimi siwezi kumuuzia tena. Ni wakati ni ratiba maalum ambayo nimejipangia kwamba ikifika saa hii sio saa ya biashara tena, ni wakati wa kuongea na Mungu.
I see.
Kwa hapo ni wakati wa maombi, naombea biashara, pia naombea wagonjwa, pia naombea taifa la Tanzania kwa ajili ya kuombea amani, pia watoto yatima, vitu vipo mbalimbali ambavyo naviombea, si kwa niaba ya biashara yangu tu. Kwa kifupi ni kwamba naombea taifa tena nzima kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara, ikifika majira ya saa 10 huwa unatenga muda kwa ajili ya kuomba, na huwa unafanya hivyo mahali popote ambapo saa 10 itakukuta.
Yeah. Saa 10. Ni kweli kabisa. Sio mahali popote, kuna sehemu maalum ambapo nimejitengea. Ikitegemea wakati mwingine mahali popote, lakini sana sana sehemu ambapo mimi ninapofanyia mambo ambayo nimepachagua ni eneo moja tulivu sana.
Wapi?
Ukifika maeneo ya Mwenge stendi ya Mwenge, huku juu kuna msikitini. Kama unataka kutoka unatokea kule barabara ya Nakiete, alafu kwa pembeni hapa ndo kuna utulivu mzuri ambao mimi mwenyewe hata nikikaa pale, yani najisikia amani kabisa ya moyo kwamba hata nikifungulia mziki wangu, nyimbo yangu ya kuabudu hapa, na nikianza maombi na naona Roho Mtakatifu kwa kweli anashuka. Na wakati mwingine najiona kwamba labda tena sipo tena kwenye biashara, yaani najiona kama nipo katika sehemu nyingine fulani ambapo nipo katika utukufu fulani, ambapo napomaliza maombi, wapo wengine nakuta amenipata 20,000 mkononi, wengine mpaka ananipata 50,000 kwa sababu anaguswa na kile kitu ambacho nakifanya. Na mimi nimejitengea au ni kila siku hii hapo la Mungu, nikiwepo kazini, ikifika huo muda lazima nifanye maombi.
Okay.
Yeah.
Umeniambia ukiwa unafanya maombi, wakati unafanya maombi, mtu yoyote akitokea anataka huduma kutoka kwako, aidha anataka kununua embe, kununua tango, kununua machungwa, miwa, karanga, humhudumii mpaka umalize maombi.
Yeah. Yeah. Mo, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ni kweli kabisa.
Kwa nini?
Yaani unajua hizi biashara bwana zipo katika mkononi mwa Mungu, na sisi maisha yetu yapo mkononi mwa Mungu. Unaweza katembea amkini ukatoka Afrika sana mpaka Mwenge, haujauza hata shilingi 100. Umeona? Alafu wakati unapoongea na Mungu hauwezi ukafanya tena kitu kingine. Ni wakati tayari ushahama, upo katika ulimwengu mwingine, upo katika communicate ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo ina maana hata mtu anapokusukuma pale, mimi naona kama ananikera kwangu, kwa sababu ni wakati ambao mimi nimejitenga kwamba huu ni muda ambao naongea na Mungu. Na kuna siku moja tena watu wengi tu wanasema, sasa wewe kijana inakuaje? Unajua Unaomba sawa kwenye biashara yako ili unahitaji wateja waongezeke, lakini unapoomba Mungu kwamba wateja waongezeke, wateja wanakuja hapa wakati wanafanya maombi ili waweze kununua matunda. Ni kwa sababu gani ukatizi maombi ukafanya biashara? Nasema no, huo ni muda maalum ambao naongea na Mungu. Wakati huo siwezi kufanya biashara. Hata Mungu tu angesema nakuja kununua labda kokoteni nzima mzigo, yaani haiwezekani. Yaani nipo kwa ajili ya ibada, nipo kwa ajili ya kumwazimisha Mungu, kwa ajili ya kuombea taifa, kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa uzima hata kidogo nilichokipata. Namtukuza Mungu kwa sababu wengine wamekosa.
Okay.
Yeah.
Mtu ambaye anatazama muda huu anaweza akawa anakusikiliza alafu akagundua labda pengine umewahi kupitia changamoto yoyote ambayo inakusukuma wewe kufanya maombi kwenye biashara yako. Umewahi kupitia changamoto ambayo ndio hasa inakufanya uamini na utegemee sana kwa Mungu hasa ukiwa kwenye biashara?
Kwa kifupi niseme tu zamani, kwa sababu mimi nifanya biashara. Na mimi katika kufanya biashara wangu ninaamini kabisa kwamba hamkini Mungu amenifanya kwamba mimi niwe kukomboa familia. Unajua hata mzazi alipokuzaa akiwa hospitalini hakutarajia kwamba labda atazaa shoga au atazaa labda mvuta bangi. Sasa kuna mambo ambayo fulani mimi nikapitia nikiwepo kule Mozambique, nilikuwa nafanya biashara za kuuza samaki.
I say?
Yaani nilikuwa natoka samaki Msumbiji pale nazipeleka huko mashimboni anakoshimba madini ya dhahabu. Sasa kipindi kile kwa kipindi ambacho nimetumia hela yangu vibaya, nilikuwa navuta bangi, lakini nikaona kwamba no, Mungu hakunikusudia hivi. Mungu akanikusudia niwe mtu mwenye mfano wa watu, niwe mtu watu akiniona sema mtoto wa fulani ni mtoto mzuri sana, ni mtoto mwema sana. Hiyo ndio faida ambayo ipo kwa wazazi wetu, umeona. Kwa hiyo vile vitu vinasukumia mimi kuipinga tena roho ya shetani ili isije kurudia tena.
Ukiitwa mtumishi maana yake unasomeka kama ni mtu mwenye busara, mpole, uliyestaarabika, lakini unasomeka kama mfano wa kuigwa.
Sawa.
Sasa biashara ambayo unafanya unaifanyia mtaani, na huku mtaani kumekusanyika watu tofauti tofauti, wenye tabia tofauti tofauti, na wengi ni vijana.
Ni kweli. Sawa sawa. Ndio.
Miongoni mwa wanunuzi wako wanaweza wakawa ni bodaboda, wapita njia, vijana vijiweni, madereva daladala, makondakta.
Yeah. Ni kweli.
Haujawahi kukutana na changamoto ya mtu anakuja anachukua mua alafu anaondoka anasema wewe si mtumishi,
Ipo ina.
au mtu kukukopa alafu baadaye akulipi deni lako akiwa na madai kwamba wewe ni mtumishi?
Ndio. Yeah, ipo iko inajitokeza kwa sababu wana biashara ina changamoto. Kama biashara ina changamoto, kitu cha kwanza wewe ujitambue kwanza wewe ni nani. Alafu uvumilivu pia muone, unakuta kwa sababu ya kitu kidogo au mtu akachukua mwa 500, bwana nitakulipa kesho hela, kesho ikapita, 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 ndo hivyo ta bwana vipi hata kuja kukupa bwana wewe sijali. Sasa nawe kwa kwamba hapo ujapo unajua kwamba kidogo mlo wa Mungu upo ndani yako, nataka wewe tu mvumilivu kwa sababu huna namna. Kwa sababu kupigana nayo kitu cha kwanza huwezi, unaona. Kwa hiyo hapo una namna, wewe inabidi uwe mpole. Na hapo kama akishukulia ujanja ujanja, na hapo kwamba basi chukua hivyo basi inabidi uachane nayo. Kwa mfano uko unauza karanga, karanga unakuta mwingine mtumishi vipi tuonani, mwingine anashota mkono, unaona? Bwana vipi bwana, taratibu ni biashara bwana, mtumishi wewe vipi bwana? Unaona, kwa hiyo vitu vingine nataka tu uwe mpole, imradi maisha yaende, kwa sababu kitu kidogo unakuta kinakuingiza kwenye majanga. Kwa sababu mimi nakaa maeneo kama Kijitonyama kula, wakati narudi nakuta kuna baadhi ya vitu vimebaki, au machungwa nini, ukifika kule kama mitaa, wewe bwana mchungaji vipi bwana, hivi acha tule tu. Unakuta ni vijana ambao wanakuta ni wavuta bangi. Sasa wanakuta na jioni unakuta tayari ushachoka. Akichukua basi unaachana nao, kwa sababu akichukua chungwa la 200 au mawili ni 400 tayari inakuwa moja ya hasara, lakini huna namna, inabidi uachane nao mradi maisha yaende. Kwa sababu ukisema ukomaliana nao tofauti na hapo mtaweza kapigana. Sasa baadaye ikiwa bwana mtumishi yule tena kapigana na watu huko, haijengi picha nzuri. Kwa hiyo inabidi wewe tu mvumilivu hivyo yani.
Ukiitazama biashara yako mtumishi, unajiona wapi? Ukiwa unaangalia namna ambavyo ulikoanza ulipo, unajiona wapi ukiitazama biashara yako?
Yaani mimi biashara yangu kusema kweli kwa sasa hivi nikitazama, yani mwenyewe japo watu wengi wanaona kama ni mkokoteni, lakini kwa kweli nina malengo makubwa sana ambayo mimi nina tafakari, kwa sababu anasema imani kuwa na uhakika baada ya vitu ambavyo visivyoonekana. Watu wengi wanaona kama ni mkokoteni, lakini kwa kweli mwenyewe nina matumaini kabisa kwamba kupitia hii biashara nitatoboa.
Huu ni mwanzo, na mwanzo mtu si udharau, kwa sababu watu wengi unaona sasa hivi wanamiliki magari, wanamiliki sijui majumba. Wengi wao walianza na mwanzo chini kabisa. Kwa hiyo mwanzo mtu si udharau, mwanzo koma nao, songa mbele. Japo watu wengi wanasema kwamba bwana ukimwona tajiri mwingine kaua filimason, hapana. Wapo matajiri kweli, mafilimasoni wanatumia hela za kishirikina, lakini wapo wengine ni matajiri na wanamtumaini Mungu na watu ni wema kabisa. Umeona? Kwa hiyo sio kila tajiri unaona barabarani ni mtu ambao kaua, hapana. Wapo wengine wamepata kiuhalali kabisa kwa baraka za Mungu na hekima, na ni watu wema kabisa. Hivyo kwa mimi nikijitazama kwenye biashara yangu naona tumaini kabisa, kitu kama hicho yani.
Watu wanasema kila biashara iwe ndogo iwe kubwa, hakuna biashara ambayo inakosa changamoto.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Wewe ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo ambazo ukikaa chini ukiziangalia unasema da, ila kwa sababu ni kazi yangu acha niendelee, ila kimsingi huwa zinakuumiza?
Bwana, kuna wakati mwingine hali unakuwa unakuta ni hali ngumu. Alafu ni kitu kimoja ambacho kinafanya mimi unanikuta na sali. Yaani unakuta umezunguka sana alafu jua ni kali mno. Alafu kafika mbele mwingine labda akashukua chungu, bwana nini bwana wewe bwana mtumishi, unaleta tamaa tamaa hapa. Alafu unakuta pengine umetembea labda tuseme labda kutoka Sinza makaburini mpaka unaingia Mwenge hujauza ujue. Alafu hebu angalia biashara namna nilivyoipamba. Yaani kila kitu kipo baadhi ya udambudambuzi. Ili vyote ni kubainisha kwamba usikose hela. Lakini kuna wakati mwingine kaka unakuta hali ni ngumu. Yaani hiyo ni changamoto kubwa moja sana ambayo inanipasua kichwa. Kwa sababu mzigo wa miwa unafungwa inakuwemo 20, angalau ukimaliza mzigo moja ni safi. Lakini kuna wakati mwingine mzigo kama wakati mwingine unamaliza siku 3, alafu na familia unakula hapo hapo, ujue ndo mtaji unakata, usije ukashangaa hujalipa kodi, hujalipa maji, hujalipa umeme, sio hata mbona biashara jamaa kama inakufa?
Hujalipa kodi.
Kwa sababu biashara haitembei. Yaani siri ya biashara inatakiwa itembee. Biashara inapotembea ndo unapata mafanikio, ndo unaona neema. Lakini changamoto moja kubwa sana ambayo inakuwa ngumu kwangu, ambayo mimi Mungu hata muomba kila siku, nataka biashara yangu itembee. Na najua biashara yangu hii ikitembea, uhakika wa maisha upo, uhakika wa kubadilika upo. Yaani hicho ndo nachomuomba Mungu kweli kweli, najua hii biashara ikitembea, safi kabisa.
Unamwambia nini kijana ambaye anakutazama muda huu, analo wazo la biashara, anatamani kufanya biashara siku moja na pengine anaogopa kwa kuanza na mtaji mdogo alionao, unamwambiaje?
Mimi kwa kweli namwambia mtu ambaye kwa sasa hivi ambaye anataka kuanza biashara, kitu cha kwanza siogope. Imani ndo kila kitu, pambano kila kijana, kama utoza mayai utoza nini. Watu kama biashara hizi wao wanazidharau. Shida ya vijana wanataka kuanzia mambo makubwa, anataka miujiza. Hakuna hela kimiujiza, mtu anataka upambane, usitegemee misaada ya watu. Kwanza jiamini wewe kama wewe kwamba mimi naweza kufanya hili jambo, na Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Umeona? Kwa yule kijana ambao wengine wanakuwa wavuta bangi, wanakuwa machoga, wanakuwa hawaeleweki, aachane na hizo tabia mbaya, mfuate Mungu na Mungu atafunulia njia, ataanza na hiyo biashara ndogo, Mungu atabariki hata kidogo ulichokuwa nacho na kikubwa kitaonekana. Lakini ukikidharau kidogo, hata kikubwa ukikipata utasema hapana, hapa bado. Lakini hicho hicho kidogo unachokiwaza, Mungu hapo panakuwazia mema. Kwa hiyo kwa kila mmoja ambaye anataka kuanzisha biashara, asidharau kazi yake, aanze kama ni kuuza mayai ni nini, ili maisha yaweze kusonga mbele.
Tukiwa tunamalizia, yupo mtu ambaye anakutazama na anatamani kukugusa, anatamani kukusupport kwa kitu kidogo tu alichonacho, anawezaje kukupata? Lakini nini ambacho hasa unatamani watu ambao wanakutazama, watu wa Mungu wafanye kwa ajili ya kusaidia kuifanya basi biashara pamoja na changamoto, lakini at least ilete manufaa kidogo ambayo atakusaidia wewe pamoja na familia?
Kwa kifupi bwana, kila ambacho mtu amebarikiwa nacho ndo anaweza kanigusa, lakini sana sana hata hapa sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu kuna baadhi ya watu wametumia hela. Jana biashara ilikuwa ni ndogo sana, hata ilikuwa haijastawi, lakini hata kwa sasa hivi nashukuru Mungu. Wapo watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatumia, ametumia hela. Hivyo unavyoona hapo nimeongeza mtaji, na maana bwana mimi na support biashara yako ili isonge mbele, kwa kweli nashukuru Mungu. Kwa sababu biashara kidogo iliumba sana, iliumba, unakuta wakati mwingine hali ni ngumu, lakini kidogo kama mtaji unaeleweka, hata biashara ukiibeba inaonekana, inakuwa ni jambo nzuri, kwa sababu biashara pia ni mvuto. Biashara ikinyong'onyea na maana hakuna chochote, lakini biashara kama inaja vizuri, angalau inapendeza kwa chochote atachobarikiwa nacho tu. Aidha naweza nikatajia namba yangu. Cha kwanza mimi namba yangu ambayo utaweza kunipata ili tuwasiliane, namba ni 06 89 65 43 96.
Watajie. Rudia tena.
Nairudia ni 06 89 65 43 96.
Sawa.
Nipigie kwanza, tunawasiliana, afu baada hapo ndo unaweza ukanisaidia kwa jambo lolote, lakini kutuma tu pesa mradi nimetuma, hapana. Itaweza ikafikia kwa mtu ambaye sio mhusika, lakini cha kwanza tuwasiliane, hapo itakuwa ni jambo nzuri kabisa.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Najua una harakati nyingi za kuendelea kutembea na kufanya biashara, lakini kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe kwa ajili tu ya kumfundisha kijana mmoja ambaye yupo nyumbani, kumtia moyo mtu ambaye anafanya biashara kama ya kwako na anaiona labda pengine ni ndogo kwa mtaji ama ni ndogo kwa kuitazama, imuinue hii na ikamfanikishe kufika hatua nyingine kubwa zaidi kutokea pale ambapo yupo.
Sana sana. Ndio. Ndio. Sawa. Ni kweli.
Mimi nikushukuru sana mtumishi.
Na mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Mungu akubariki.
Yeah. Na wewe pia.
Endelea kupambana, usiache, endelea kutuuzia matunda.
Amina. Ni kweli.
Matunda ni afya bwana, au sio?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Hakikisha Tanzania, Dar es Salaam inakula matunda, kwa sababu matunda ni afya, matunda yanasaidia kwenye kinga za mwili na nini.
Safi kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa huduma yako.
Ni kweli kabisa.
Kwa niaba ya watu wote ambao unawauzia matunda barabarani, niseme asante sana, huduma yako ni njema.
Yeah. Asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.